Yako madhara mengi sana ambayo anayapata mwanamke ambaye anapenda kujichua. Wanawake wengi sana wamepoteza hisia za tendo la ndoa kwa sababu ya kujichua. Sio wote ambao wana msongo wa mawazo, wapo wengine ambao labda kutokana na kuumizwa, kutokana na kukosa the right person, kutokana na kutendewa vitu vya kikatili, kudharaulika, imefika hatua anaona ajiridhishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanawake wengi sana wamekuwa wanapenda sana kujichua, wanapenda kuangalia picha za ngono, kiasi ambacho kimepelekea mwanamke kama huyo kupoteza hisia kabisa. Yaani hata akiwa na mwanaume, yeye anasubiri tu huyo mwanaume ajiridhishe kama yeye, anasubiri huyo mwanaume apige bao zake ambazo anazitaka, akishamaliza hapo anaachana kabisa na huyo mwanaume, anakuwa hana amnaye, yani anakuwa hayupo, yani anakuwa hana ule ushirikiano ambao mwanamke anatakiwa kuutoa kwa mwenzi wake. Sasa haya ni madhara makubwa ambayo mwanamke utayapata endapo utakuwa ni mtu wa kujichua mara kwa mara. Kwanza kabisa unapoteza hisia totally za tendo la ndoa. Kitu kingine unapoteza ile sijui nisemaje, niseme unapoteza ule uhalisia wa wanawake, yani kwamba utakuwa na ni mwanamke ambaye huna uteute kwa sababu una msongo wa mawazo, utakuwa huna joto ukeni, yani utakuwa ni mwanamke ambaye ni mgando niseme. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kuepukana na hizi changamoto ambazo umekuwa ukizipata, kwanza kabisa hakikisha unatafuta mtu wa kukucancel. Tafuta mwanasaikolojia ambaye anaweza kukurudisha wewe katika ile hali yako ya awali, hata uweze kurudia tendo lako zaidi na zaidi na uweze kupenda lile tendo kwa sababu ni haki yako kimsingi. Lakini kitu kingine, hakikisha wewe mwanamke unajichanganya na watu, usiwe ni mtu wa kukaa peke yako, kwa sababu hiyo hali inapelekea au inachochewa na wewe kukaa peke yako na kuwa ni mtu mwenye mawazo. Lakini kitu kingine, hakikisha unatumia njia za asilia kuweza kurudisha hali yako ya awali, kuongeza joto ukeni, kuongeza uteute, lakini pia kuweza kujiondoa kwenye msongo wa mawazo, kujishughulisha na shughuli zako mbalimbali, kujichanganya na watu, na pia kuweka 90% au kuengage 90% kwa mtu ambaye humwamini. Yaani hakikisha unajipa muda wa kumsoma mtu ili ikuondolee wewe ile hali ya kuweza kuumizwa mara kwa mara. Hii itakusaidia zaidi kuliko madhara ambayo utakuwa unayapata endapo utakuwa ni mtu wa kujichua mara kwa mara. So, kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanapitia hii changamoto kwa muda mrefu, nimeshasaidia watu wengi sana wenye ambao walikuwa wanapitia changamoto kama ya kwako, wameweza kuanza kurudisha ile intimacy.